Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Tunaambiwa kwamba bei ya mahindi imepanda na endelea kupanda taratibu taratibu kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini, hali ambayo inaonyesha kwamba ni tija kwa wakulima na wafanyabiashara wa bidhaa hiyo, na ni hatua inaonyesha furaha sana kwa serikali. Wanasema kwamba hiyo ni ahueni kwa kada hiyo, kwa watu wanaohusika na biashara hiyo ya mazao ya nafaka ya mahindi. Katika kuzungumzia sasa hali ikoje hivi sasa katika masoko yetu na kwa namna gani basi mambo haya yatakavyokwenda, ninaye wageni wangu hapa studio. Ninaye Isaac Juma Chewe, yeye ni mkulima kutoka Baraza la Nafaka Afrika Mashariki. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Pamekucha?
Kumekucha.
Naona mkulima lakini umepiga sutu.
Nipo mkulima. Nimekuja kuwakilisha. Wakulima ndivyo tulivyo sasa. Tunapendeza. Sio wakulima wa zamani wale.
Sio wakulima wa zamani.
Akitajwa mkulima basi maisha, wakulima tuko vizuri.
Uwe na suruali sijui imechanika chanika maisha.
Hapana, hapana. Wakulima ni wa kivingine sasa.
Sawa sawa.
Naam.
Hali kadhalika ninaye Timson Mbaga, yeye ni mkurugenzi wa sera kutoka Baraza la Kilimo. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, habari za asubuhi.
Nzuri kabisa. Nashukuru kumetualika tuzungumzie masuala haya, ni masuala muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Ni masuala muhimu sana na tutazungumza tu vizuri.
Tutazungumza sasa. Hali kadhalika ninaye mwakilishi kutoka Baraza la Nafaka. Karibu sana.
Asante sana kaka Jamal, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
Habari za asubuhi. Kwema kabisa.
Ndio.
Sawa sawa, hao ndio wageni wangu tutakao kuwa nao hapa studio katika kuzungumza kwa namna gani basi hali ya soko ilivyo la bei ya mahindi. Tuanze na Timson Mbaga, hali ikoje hivi sasa?
Hali tulikuwa tumeitegemea na labda kwanza niseme Baraza la Kilimo Tanzania ni taasisi kilele ya sekta binafsi ambayo inaunganisha wakulima, wafugaji, wavuvi na watu wote wanaoshiriki katika mnyororo wa thamani katika kutetea maslahi yao na maslahi ya kilimo kwa ujumla Tanzania. Kwa hiyo juzi Mheshimiwa Waziri kama wiki mbili zilizopita aliitisha mkutano mkubwa sana wa wafanyabiashara wa nafaka ndani na nje ya nchi na hili swala tulijadili kwa kirefu sana na tulishatoa angalizo kwamba bei zitapanda, kwa sababu kikubwa hapa ni kwamba tulikuwa tumefunga mipaka yetu kuuza chakula nje na sasa hivi tumeruhusu, serikali imeruhusu kwamba sasa hivi chakula kiuzwe nje ya nchi. Sasa tulishasema kwamba ukisharuhusu kuuza chakula nje ya nchi kuna mambo mawili yatatokea. Jambo la kwanza la haraka ni kwamba chakula kitapanda bei. Lakini jambo la pili ambalo ndio tunalenga, itahamasisha sana uzalishaji kwa sababu wakulima watakuwa wanapata bei nzuri kulinganisha na gharama zao za uzalishaji. Kwa hiyo wakipata bei nzuri, kinachofuata mwaka unaofuata wataongeza uzalishaji sana. Kwa hiyo tunategemea hizi bei kama ulivyosema mwanzoni zimeshaanza kuleta hamasa kwa wakulima. Kumbuka mwaka jana mwezi wa 10 kipindi kama hiki gunia la mahindi Songea liliuzwa kwa shilingi 15,000 tena mjini pale. Sasa ufikiria kijijini alipata shilingi ngapi? Na gharama za uzalishaji, kumbuka unavyozidi kwenda mbali na Dar es Salaam, gharama za uzalishaji zinapanda, bei ya mbolea inapanda, kila kitu ziko juu.
Zinapanda.
Leo asubuhi nilikuwa naongea na mamangu mzazi, pia ni mkulima. Nikamuuliza, hebu nipe gharama zako za uzalishaji. Akaniambia kwamba kulima 40,000, kupalilia paliza ya kwanza 50,000 na la pili 50,000, kuna mbegu, kuna mbolea na gharama zake zote nilivyozijumlisha nilipata 511,000.
Paka unapata
Mpaka maana kuna kulima, kuna kupalilia mara mbili, kuna kuweka dawa, kuna kuweka mbolea, kuna kuvuna, kuna kupukuchua, kuna yaani zile gharama zote. Na hapo ni umeondoa muda wake, hujamlipa kama mfanyakazi, kama management au nini. Bado umetumia 511,000. Sasa ukienda kuuza kwa gunia shilingi 15,000, maana hapo anapata gunia 20 kwenye ekari moja. Maana unaenda kupata 300,000. Sasa wakati umetumia shilingi 500,000 kwenda 600,000. Kwa hiyo hii ni hamasa, lakini sasa tulikuwa tunaomba kwamba serikali kwamba pengine ingeweza, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana kwenye bara la Afrika ambazo zina mfumo mzuri sana wa usalama wa chakula kwa watu wake. Sisi tuna mifumo mizuri, tuna shirika letu la NFRA ambalo linaweza likaangalia kwamba labda hali ya chakula sio nzuri sana nini, basi wakaangalia jinsi na wananunua na chakula cha msaada kule, kuna kila kitu. Kwa hiyo ili kusudi watu waache sasa wazalishe na wauze popote pale. Hii itatusaidia sana kuondokana Na hii vicious cycle ya kwamba wakulima wanakuwa kila siku wanakuwa maskini. Sasa tunategemea baada ya muda ndio tutaanza kuona wamevaa suti kama hivi na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hili swala watu walichukulia kama yani ni kama vile unapotaka kusafisha dhahabu lazima uipitishe kwenye moto kidogo.
Na mambo kama zuri.
Alafu kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja itastimulate sana uzalishaji.
Sawa sawa.
Tutakuwa na chakula kingi sana na employment itakuwa kubwa. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba
Lakini bei inapopanda si tabu inakuwa, athari inakuja kwa mlaji, kwamba yule mtumiaji si ndo anakuwa na nini inamwathiri kwamba
Ala sasa hapa hapo lazima tuangalie. Unajua kuna tatizo lingine hapa katikati. Mfumo wetu sio mzuri sana wa business ya chakula. Yaani kwa sababu kama ninavyokuambia Songea mwaka jana gunia ilikuwa shilingi 15,000. Lakini bado mlaji wa Dar es Salaam alinunua sembe kwa shilingi 800 kilo mpaka 1000. Kwa hiyo gunia limeuzwa kwa shilingi 15,000, lakini lilivyosagwa hata dona, maana siku hizi watu wengi wanakula dona. Unajua dona huhitaji tena kutengeneza kama sembe. Yaani ukipata kilo 100 za mahindi ukienda kusaga unapata kilo 100 za unga. Sasa gunia limeuzwa shilingi 15,000 Songea, limekuja limesagwa Dar es Salaam hapa bado kilo imeuzwa shilingi 1000. Maana limetoa laki. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia huu mfumo wa katikati kwa sababu mkulima anaumia alafu na mlaji pia anaumia. Lazima tuangalie kuna nini hapa katikati. Unajua kuna kipindi fulani niliendaga Marekani kutembelea kampuni moja inaitwa Walmart. Walmart watu wakawa wanatuambia kwamba ukishindwa kununua, ni supermarket, ma supermarket makubwa. Ukishindwa kununua bidhaa kwenye soko la Walmart ndio linauzwa bei rahisi zaidi, hutaweza kununua kwenye soko lingine lolote. Na wakulima wakawa wanatuambia ukishindwa kuuza bidhaa yako Walmart kwa sababu wanatoa bei nzuri zaidi, hutakaa mtu mwingine yote akupe bei nzuri. Sasa tukauliza Walmart, mbona wakulima wanasema mnatoa bei nzuri sana, lakini at the same time walaji wanasema mnauzia kwa bei rahisi sana. Mnafanyaje hapa? Wakasema kuna mambo yalikuwa katikati hapa sisi tuliyaondoa. Kwa hiyo tulikuwa tunasema hata sisi baraza kwamba kuna umuhimu sasa hata wakulima wenyewe wakashiriki katika kuongeza thamani. Yaani wakashiriki kwenye soko moja kwa moja. Kwa sababu wanapokuwa na madalali wengi katikati inaleta shida, bei zinaongezeka. Inakuja kumuuza mlaji. Kwa hiyo hili ni swala ambalo nadhani serikali inabidi iliangalie kuona kwamba namna gani ambavyo wakulima sasa wanaweza wakashiriki moja kwa moja kwenye masoko. Sasa hizi kuna mpango nimeona Wizara ya Kilimo wanaangalia uwezekano wa wakulima kununua na wenyewe mbolea moja kwa moja kutoka kwenye masoko ya kimataifa.
Sawa sawa.
Sasa na pia tuangalie uwezo wa wakulima wa kuuza moja. Sasa wakiweza kuuza moja kwa moja basi hata bei zitapungua. Yeah.
Bwana mkulima Isaac.
Naam.
Moja ya vitu ambavyo vinawakwamisha msipate ile bei ambayo iko katika soko ni madalali.
Naam.
Kwa namna gani basi mnaweza kuwaepuka madalali ili kuweza kupata bei ya mazao ambayo iko sokoni?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo imeonyesha kwa matendo namna ambavyo imedhamiria kuondoa ile gap iliyokuwepo kati ya mkulima na soko. Hiyo ndio shida ambayo ilikuwa inasumbua kwa muda mrefu. Kama utakumbuka hivi karibuni Waziri Mheshimiwa Hasunga na timu yake na manaibu waziri wake na maafisa wote pale wizarani waliandaa mkutano mkubwa sana na wadau wa nafaka. Na wakulima pia tulipata nafasi ya kushiriki baadhi. Utaona lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba mkulima ambaye ni chanzo cha uzalishaji wa mazao ya nafaka aweze kufikiwa kwa karibu badala ya kupitia kwa madalali. Japo sawa inaonekana dalali naye ana nafasi yake, lakini kuna wakati dalali anaweza akatumia mwanya wa kutokujua kwa mkulima kumdhulumu. Kwa hiyo sisi kama wakulima sasa tumeanza kuona zile jitihada za serikali, na ili bila kupepesa macho tuseme ukweli kwa Mheshimiwa Rais ameweka mahali sahihi sana Mheshimiwa Hasunga, kwa sababu ni mahali ambapo kwanza hapotezi nafasi. Unapokwenda kwenye hoja kumfikia mkulima na unamchukua mfanyabiashara moja kwa moja unamuelekeza kwamba mkulima anapatikana Kilosa. Kwa mfano mimi nimetoka Kilosa, unasema mchele unapatikana Kilosa mahali fulani, mahindi yanapatikana Kibaigwa mahali fulani, yule mfanyabiashara moja kwa moja anakwenda kwa mkulima. Hii inaongeza thamani na bei ya mazao. Kwa mfano sasa mahindi yameshapita kwa mujibu wa taarifa zilizopo, bodi ya mazao mchanganyiko imeweka bei ya mahindi zaidi ya shilingi 600 kwa kilo, lakini wafanyabiashara wanakwenda wanunua zaidi ya shilingi 600 leo mpaka 700 mpaka 750 kwa mkulima.
Leo nimeambiwa bei imeongezeka leo.
Naam. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ambavyo sasa nani mkulima ananufaika. Lakini zote hizi ni jitihada ambazo tumeanza kuziona Kushirikiana pia na wadau mbalimbali wakiwemo Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki ambalo lenyewe sasa ni kiunganishi kati ya wakulima hawa ambao wakati mwingine walikuwa hana uelewa pia namna ya utunzaji wa mazao. Ukumbuke ndugu mtangazaji, mazao yanapovunwa shambani na yakakosa mahali sahihi pa kuyahifadhi, wakati mwingine hata thamani yake pia inapungua. Na wakati mwingine mkulima analazimika kuuza mahindi kwa haraka ili kujilinda yasije yakaharibika, umeona? Lakini leo hii Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki limeandaa hata mafunzo. Mimi mwenyewe miongoni mwa watu ambao wananufaika na mafunzo ambayo yanatolewa na Baraza la Nafaka, wakiwaunganisha wadau kama TBS namna pia ya utunzaji wa yale mazao baada ya kuyavuna. Kwa hiyo mimi binafsi niseme serikali ina mambo ambayo imeshayafanya mazuri. Niwapongeze Mheshimiwa Hasunga na timu yake, manaibu waziri. Lakini kuna mambo ambayo sasa wanatakiwa waangalie. Kwa mfano kwenye upande wa zao la mpunga, mchele, bado hapajakuwa wazi sana hasa kwenye swala la bei. Kitu ambacho kinamfanya mkulima hawe hana uhakika. Yani unaamka tu asubuhi, atakayekuja kununua akisema nanunua kilo labda kilo shilingi 1000 basi ndio hiyo. Lakini ingefaa sasa serikali iweke pia bei kama ya ukomo au niseme wanasemaje?
Elekezi.
Bei elekezi. Kwamba mchele kwa grade 1 utauzwa kwa shilingi kadhaa. Hii itasaidia pia kuwafanya wafanyabiashara wanaokwenda kwa mkulima wasiweze kuwapunja hiyo, kwa sababu leo dunia ni kama kijiji. Hata sisi wakulima kama unavyoona ndugu mtangazaji, sio tena wakulima wa zamani wale wa kusubiri mpaka babu aje akuoteshe akuhadithia habari ya ndoto aliyoota jana. Lakini sasa hivi sisi tuna chat kwenye mitandao, tuna mawasiliano na asasi mbalimbali na tunajulishwa bei zinavyoendelea. Kwa hiyo nikisikia leo kwamba bodi ya mazao mchanganyiko imeshalitaja zao la mchele kwa bei elekezi kadhaa, hata mfanyabiashara akija hawezi akanidhulumu.
Bwana Ndesajo, hali ya nafaka hapa nchini ikoje hivi sasa ukiwa unatoka Baraza la Nafaka hapa nchini?
Asante sana. Nashukuru sana kaka Jamal. Kama ulivyosema tutokea Baraza la Nafaka, na labda tu kwa faida ya watazamaji, sisi ni shirika la wanachama na wanachama hawa wako katika makundi makuu manne: wakulima, wasindikaji, lakini hata pia wafanyabiashara wa nafaka na watoa huduma yakiwemo mabenki na makampuni ya bima. Na kazi kuu ambazo tunazozifanya sisi ni swala zima la masoko ya kikanda. Tunawafungulia fursa watu kuangalia masoko ya Afrika Mashariki, lakini hata pia Mheshimiwa Rais ametangulia juzi kufanya zoezi zuri sana la kutufungulia soko la SADC kuweza kwenda kuuza. Na tufahamu kwa nini sisi kama Baraza la Nafaka tunajikita zaidi kwenye masoko, japokuwa tuna mambo mengine ambayo tunafanya kama mafunzo na kutoa taarifa za masoko ikiwemo bei mbalimbali kama tulivyokuwa tukisikia kutoka kwa watu wa mada wengine kutoka Baraza la Kilimo na hata pia mkulima wetu. Sisi tumejikita kwenye masoko kwa sababu tunaona Tanzania iko katika nafasi ya kipekee katika Afrika Mashariki lakini hata SADC. Kaka Jamali, sasa hivi ndio sisi tunaongoza kwa kuzalisha mahindi Afrika Mashariki.
Kwa takwimu za hivi sasa?
Ukiongelea kwa takwimu, na tunazalisha kiasi cha tani milioni 6, lakini matumizi yetu ni tani milioni 5.5. Kwa hiyo tuna ziada ya tani 500,000 ambayo tunaweza tukaitumia kuwauzia majirani zetu. Kenya ardhi yake wa rutuba ya ardhi ya kufanya uzalishaji ni 20% tu. 80% haina rutuba. Kwa hiyo inamaanisha kwa miaka 10 au 20 inayokuja watatutegemea sisi katika mahindi. Ni fursa kwa wakulima wa Kilosa na maeneo mengine kwenda kuwekeza kwenye mashamba na kwenda. Kwa hiyo mbali ya hapo, wenzetu Rwanda na Burundi na Uganda. Uganda sasa hivi wanazalisha mahindi takriban tani milioni 3. Lakini mwaka jana Uganda wameuza tani milioni 1, na sisi chakula ambacho tunakiuza kwenda kwa nchi za majirani ni tani 300,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona wenzetu ambao ni Uganda wanafaidika na fursa za Afrika Mashariki zaidi ya sisi. Na wakati katika eneo la uzalishaji sisi tuna eneo kubwa ambalo hatujalitumia hata robo ya eneo letu la uzalishaji. Tuna wakulima takriban milioni 7.1 ambao wanajihusisha na uzalishaji wa mahindi. Na wakulima hawa wamekuwa wakiongezeka siku baada ya siku. Ukiangalia kuanzia mwaka wakati ule baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipokuwa alipoanza kuwa rais mpaka sasa hivi, ongezeko la wakulima lilikuwa ni dogo, walikuwa wakulima ni wadogo sana ambao wanajihusisha kwenye mambo ya mahindi. Lakini kwa sababu bei zimekuwa zikipanda, wakaona kwamba hii ni fursa pia ya kuweza kuuza. Zamani ilikuwa ni chakula cha, tunaongelea mahindi kama chakula cha sisi usalama wa Tanzania. Lakini sasa hivi mahindi yamekuwa ni biashara. Wenzetu Uganda wanazalisha mahindi Wanauza kwa biashara, lakini wanakula ndizi kama matoke. Na mimi nikawa nasikiliza maongezi yetu kwamba tunasema kwamba gharama inavyopanda mlaji anapata shida katika gharama.
Ndio.
Lakini tuseme ukweli, mchele wetu sisi tunanunua shilingi 2000 hapa Tanzania, ndo bei kubwa dunia nzima iko hapa Tanzania mchele, na Mtanzania halalamiki, ananunua kwa sababu anafanya nini? Anapenda mchele wa Mbeya kutoka Kyela, anapenda ile harufu. Kwa hiyo kaka Jamali, ndio
Unasema kwa dunia zima sisi ndo tunauza mchele kwa bei kubwa.
yani bei yetu hapa ndio iko juu kabisa. Ukienda mchele unapozalishwa wa sasa hivi, kwanza kwa takwimu, kiasi cha mchele tunachozalisha Tanzania ni tani milioni 1, tani milioni 2 na tunatumia tani milioni 1. Kwa hiyo tuna ziada tani milioni 1 pia ya kuuza, japokuwa tunauza 7% tu ya mchele wetu, kwa kumaanisha kwamba mahindi tunauza zaidi kuliko mchele. Ni kwamba bado hatujaliona kama zao la mchele ni zao la kibiashara, ambao tuna fursa. Mchele unahitajika Uganda, mchele unahitajika Burundi, mchele unahitajika hapo Kenya. Sasa hivi Kenya wananunua kutoka Pakistan mchele kwa sababu wana makubaliano, wanauzia chai kwa bei poa, lakini tungeweza kuongea nao tukakaa pia tukachukua hiyo fursa. Kwa hiyo swala zima la mchele ni kwamba ukienda Vietnam, huko Pakistan na sehemu zingine, bei ya mchele ni shilingi 400, 500 na dunia nzima, asilimia katika mengi ya masoko, lakini bei yetu sisi ya mchele hapa ni shilingi 2000 na watu wananunua. Kwa hiyo hata mahindi yatapopanda bei, kwa sababu tunachoangalia hapa ni tija ya mkulima kuweza kupata bei kubwa. Tukipunguza bei, mwaka jana amesema kaka Timothy vizuri, gunia lilikuwa 15,000. Watu mwaka huu uzalishaji umepungua. Mwaka jana uzalishaji wa mahindi ulikuwa zaidi ya milioni 6.5. Mwaka huu umeshuka kidogo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya bei ya wakati ule ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo watu hawakuhamasika, wakaona kwamba mwaka huu kwa nini tuna. Lakini sasa hivi Waziri Hasunga ameturuhusu tuweze kufungua milango, amefungua mipaka na amesema kwamba tunafanya hivi ili iwe tija. Mwaka huu wanunuzi waliotoka wengi, kwa sababu sisi tuko baraza la nafaka nchi 10. Tuko Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Congo, South Sudan, Ethiopia, Zambia na Malawi. Kote huko tupo na tuna ofisi zetu. Wa Rwanda wamekuja wengi na walikuwa wanatutaarifu sisi kuja kununua mahindi hapa. Wamenunua mahindi Songea, wamenunua mahindi Sumbawanga, na wakulima wananeemeka kwa sababu bei ya Mnyarwanda ni tofauti na bei ambayo utaipata hapa Tanzania. Kwa hiyo kiukweli, kaka Jamali, kuna hali, lakini pia tuweze kutoka mbali pia kuangalia sisi Tanzania tuna mazao mengi ya kuzalisha. Ngano tunazalisha sasa hivi takriban tani 94,000, lakini mahitaji ni tani milioni 1. Kwa nini tusiangalie pia kuna chakula kikubwa ambacho watu wengi tunakula Tanzania? 90% ya Tanzania lazima wale bidhaa ngano, tena kutoka kwa Bakhresa. Bakhresa analisha Tanzania nzima. Utakula pipi, utakula andazi, utakula chapati, lakini haitoki asubuhi mpaka jioni. Na utakuwa shahidi kaka Jamali kwamba hauwezi ukaacha kula bidhaa yoyote ambayo inahusiana na ngano. Kwa hiyo kwa nini tusiingie kwenye uzalishaji wa ngano tukaangalia? Tuna mazao mengi ambayo tunaweza kuangalia. Mtama na uwele, uzalishaji wetu sasa hivi ni takriban tani 700,000. Mahitaji kwenye soko ni tani 1,900,000. Tuangalie huku kwa sababu hivi pia ni vyakula. Kwa hiyo tusiangalie tu swala kwamba mahindi, mambo yanabadilika. Wenzetu nje ya nchi sasa hivi soko la dunia lilivyo, Marekani ndo wanaozalisha mahindi zaidi ya nchi yoyote duniani. Wanazalisha tani karibu milioni 300 na kitu. Lakini 95% ya mahindi yao yanaenda kwenye mifugo. Mahindi hayo unayoona sisi tunakula. Kwa hiyo sasa ifike sehemu pia tuangalie, sio tu lazima tule mahindi. Kuna chakula cha mchele na kuna mengine.
Lakini ndio chakula chetu kikubwa. Mahindi, unga.
Kwa hiyo na mimi
Huwezi ukatubadilisha hivyo.
ni kweli kaka Jamali, tunachosema ni kwamba hatusemi kwamba tutaweza tukabadilika kwa siku moja. Kuna mambo ambayo tunasema ni behavioral change, perception ya watu kubadilika inachukua muda, lakini masoko kwenye nchi mbalimbali wamekuwa wakibadilika. Kama nilivyokuambia, kwa nini Uganda wazalishe mahindi wauze kwa biashara? Kwa sababu kama sisi tunaona mahindi ni bidhaa nzuri ya biashara, tujikite katika kuzalisha katika biashara. Tuna mradi, kuna program imeanzishwa, ilifunguliwa na Mheshimiwa Rais, SDP2, ambayo inaainisha kwamba kutakuwa kuna kanda zinazalisha mazao fulani. Basi tungeweza kuweka hivyo kwamba mazao fulani ya kikanda, ili tuweze kuangalia kwamba soko lahitaji nini. Kwa sababu kaka Jamali, sisi tunachotakiwa tujiulize, soko lahitaji nini, tuzalishe kukidhi soko. Sio sisi tuzalishe kwa sababu tunazalisha. Zamani ilikuwa unazalisha alafu unaambia watu jamani, njoo nunueni bidhaa yenu. Maisha haya yamebadilika. Sasa hivi ni soko la kwambia hii hatutaki, kwa hiyo tunataka hichi.
Linataka nini? Tunataka hii
Kwa hiyo kuna fursa pia kaka Jamali kwenye zao la mtama, lakini pia kuna mikunde kunde. Kuna zao linaitwa soya. Uzalishaji wetu sasa hivi ni tani 7,000, Lakini mahitaji kwenye soko ni tani 94,000 mpaka tani 100,000.
soya. Sawa sawa.
Tuko wapi? Na soya ina madini, virutubisho vya madini mazuri sana kwenye afya zetu za rutuba, kwa kuongezea rutuba zaidi hata ya mahindi. Na soya pia inatumika sana kwenye mambo ya chakula cha mifugo. Sasa hivi kati ya ile ziada yetu ya mahindi ambayo tunao, nilisema kwamba ni tani milioni 6, tuna tani milioni 5.5. Ile ziada yetu ya mahindi asilimia tani 300,000 zinaenda kwenye soko la mifugo. Kwa hiyo wale watu ambao wanatengeneza chakula cha mifugo, lakini pia soya kwenye chakula cha mifugo, wajua watu wa mifugo wanaotengeneza chakula cha mifugo wanategemea kitu kinaitwa mashudu. Sasa mashudu yanatokana na soya. Uzalishaji wetu ni tani 7,000. Inatubidi kaka Jamali tuagize mashudu kutoka Zambia na Malawi ili yaweze kuja hapa Tanzania tuweze kunani. Kwa nadhani pia natoa tu rai kwa wakulima. Mahindi kweli bei inazidi kupanda na tunaona kwamba wakulima wanafurahi, na nimepokea mrejesho mkubwa sana kutoka kwa wakulima kwenye sehemu mbalimbali, ikiwemo hata mkulima wetu wa Kilosa anasema kwamba kwa sababu mwisho wa siku kaka, mkulima anachotaka ni kuzalisha kwa shilingi 300 kuuza kwa shilingi 600, arudishe gharama zake kama alivyosema kaka Timothy ambazo amezitumia katika uzalishaji na kuweza kupata.
Na faida kidogo apate.
Mnunuzi au yule mtu wa mwisho, kwa kawaida sisi hapa watu wale wa mwisho wa kawaida tunaamini kwamba pia kwa kupitia, kwa sababu ile hela ambayo inapatikana, mapato yanapatikana kwenye mahindi yanaenda kwenye sehemu zingine. Kwenye mnyororo wa thamani wa mahindi sio mkulima tu, mkulima ataenda ataipeleka kwa Mangi shop, ataipeleka wapi? Kwa hiyo itamfikia tu mlaji. Kwa mlaji atakuwa na uwezo wa kununua.
Asante sana.
Ndio. Ndio.
Tuzungumze na Bwana Mbaga hapa afu tutarejea kwako na kwa mkulima wetu hapa.
Sawa. Sawa.
Hivi kwa nini tukaliacha soko likapanda hivi soko la mahindi? Hatufanyi utafiti ama sera zetu za kilimo bado zinabidi ziangaliwe upya? Shida ilikuwa iko wapi?
Unamaanisha kwamba kwa nini tumeshindwa kucontrol bei?
Ndio.
Unajua unapoingia kwenye soko huru huwa price wachumi wanasema
Au kuna wale wafanyabiashara wananunua, wanahifadhi kwanza, wanasubiria.
unajua price
Kuna
bei ni function ya demand na supply.
Kwa sababu hapa tunamzungumzia mkulima, mfanyabiashara na nyie watu wa baraza na watu wa nafaka. Sasa mfanyabiashara anaweza akachukua akanunua kwa wingi akahifadhi akisubiria, anachungulia soko likoje.
Hiyo pia ipo na ndio maana hata na ndio hali halisi ya biashara ilivyo kidunia.
Ndo hali halisi ilivyo.
Yani unaweza ukaangalia kama bei sio nzuri usiuze. Na ndio maana hata serikali, hata sisi baraza tulitilia sana mkazo ile swala kwamba tuwe na mfumo ule unaitwa stakabadhi ya mazao ghalani. Kwa sababu ndivyo hali halisi ilivyo. Yani kwamba kununua kwenye bei ndogo alafu unasubiria bei inakuwa nzuri unauza, ndio hali halisi ya biashara. Huwezi kuizuia. Na ukizuia maana yake sasa hapo unaingilia, una control kila kitu ambacho sasa una distort market. Sasa tukasema kwamba sasa kama hii ndio hali ilivyo, na sisi tunajilindaje kama wakulima? Tukaomba serikali isaidie katika uanzishaji wa ile mfuko unaitwa nani, ile mfumo unaitwa stakabadhi ya mazao ghalani. Yaani mkulima atanunua na yeye. Akishanunua akichungulia, bei ndogo. Anasema naweka kwanza. Lakini kumbuka mkulima yule ana mahitaji. Anataka kupeleka watoto shuleni, ana ugonjwa, ana vitu vingi vinahitaji pesa. Sasa ule mfumo ulikuwa unampa bwana, hiyo magunia yangu 100 haya, lakini mtoto anataka kwenda shule ada kesho. Kwa hiyo anapata hela kiasi kutoka kwenye ule mfumo, anapeleka mtoto wake shuleni akisubiria bei iwe nzuri ili kusudi aweze kuuza katika bei nzuri.
Ule wastakabadhi ghalani.
Na ni mfumo ambao kama ungekuwa unafanya kazi vizuri ungekuwa unafaidisha sana wakulima, kama unavyofaidisha hao watu unaosema wafanya biashara wananunua mazao kwenye kipindi cha mavuno, alafu wakishaweka, kwa mfano chukulia kwa mfano mwaka huu kama kuna mtu alinunua kipindi kile cha shilingi 15,000, hebu fikiria sasa hizi anauza kwa shilingi ngapi? Lakini sasa kumekuwa na changamoto kwenye ule mfumo ambao sasa hivi nadhani serikali inaifanyia kazi. Kuna kuwa na yani kuna mambo mengi sana kwenye ule mfumo ambayo yanakuwa hayajaenda vizuri. Na challenge moja hapo ni kwamba kuna wakati mwingine sasa ambao wakulima wetu walikuwa sio wavumilivu. Unajua biashara hii kuna kupanda na kushuka. Kuna wakati mwingine unaweza ukahifadhi alafu sasa yani bei ikashuka zaidi ya ile ambapo sasa wakulima inapofika hapo wanakasirika kabisa, bwana hii mambo gani bwana, tumeibiwa, unaona tunataka tuuze kipindi kile mkatuambia hapa na nini sasa unaona. Kwa hiyo biashara yote ile ina faida na hasara. Lakini ni mfumo ambao kweli kama ungekuwa unapewa nguvu nzuri, na mpaka sasa hivi bado Una nini, kuna changamoto za mambo ya maghala na nini. Hata juzi wakati mkutano wa Mheshimiwa Waziri, haya masuala, kwa sababu ule mfumo unahitaji, unataka uwe na system nzuri sana ya maghala ambayo imekaa vizuri. Sasa unapokuwa na changamoto kwenye maghala, moja kwa moja ule mfumo hauwezi kufanya kazi. Lakini ni jambo ambalo kama litakwenda vizuri, basi linaweza lika balance hata masoko na bei vizuri, zikaenda vizuri, kusiwe na hiking kubwa sana kama tunavyoiona sasa hivi. Yeah.
Bwana Isaac, umetoka Kilosa mpaka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta masoko ya mahindi yako hivi sasa, kwa sababu ya kusikia ile neema ya kwamba bei imepanda na unatafuta fursa hiyo ya kuhakikisha unauza mazao yako kwa bei hii ya hivi sasa. Lakini nyinyi wakulima, ni changamoto gani ambayo inawakumba katika kufanya shughuli hii ya kilimo cha mahindi?
Ziko changamoto nyingi, lakini kubwa ni mtaji. Kama unavyofahamu, kilimo kinatajwa kwamba kinafanywa Tanzania kwa zaidi ya 80% ya Watanzania wale. Kwa hiyo unapotaja kiwango hiko unamaanisha kwamba Watanzania walio wengi wanajishughulisha na hiyo kazi kama ajira. Sasa ukichukua kwa mfano wakulima wa eneo la wilaya Kilosa, wilaya za jirani pale mkoa mzima Morogoro, changamoto kubwa ni mtaji, lakini pia na uhifadhi wa mazao baada ya kuyavuna. Utaona mazao mengi yanapotea kwanza kuanzia kule shambani, lakini hata baada ya kuyaleta sasa unayaweka wapi hayo mazao ili kusubiri bei? Wakati mwingine mimi nichukue nafasi tu kuishukuru serikali, hata mkuu wetu wa wilaya, kwa mfano mkuu wa wilaya Kilosa, mkuu wa mkoa wa Morogoro, wana kazi wanafanya kule vijijini kuhamasisha uanzishaji wa vikundi ambavyo vyenyewe sasa vinajengewa uwezo. Kwa mfano ushirika zile AMCOS zinajengewa uwezo wa kujengewa hata maghala. Tunao maghala ambayo yanajengwa kule kupitia shirika moja inaitwa Lepoma, na wanashirikiana vizuri sana na wakulima, wamejenga maghala kata Kilangali, kata ya Msowero, na bado jitihada zinaendelea kuelimisha wakulima wakae kwenye vikundi vya AMCOS. Kwa pamoja wanaweza wakawezeshwa. Sasa hiyo changamoto ya ukosekanaji wa maghala nayo imekuwa kikwazo kikubwa. Na tunapozungumzia mkulima kutokunufaika na mazao yake, tusiache kutaja hiyo kwamba moja changamoto ni kutokuwa na mahali sahihi pa kuyahifadhi.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, na mimi niseme tu jitihada za serikali tumeziona. Tunachodhani sasa serikali imefika wakati ifike. Kuna wadau ambao ukiwaangalia leo wanaweza kaonekana kama vile ni asasi ambazo zinapiga maneno, lakini mimi nalikubali sana Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki kwa sababu linakwenda moja kwa moja kule. Leo hii wana ofisi zao kwenye baadhi ya kanda kwenye nchi, lakini utashangaa wanafanya kazi mpaka kwenye ngazi ya vijiji huko chini. Mimi nimetoka kijijini kabisa kule Mbigiri, Kilosa, na utaona jinsi ambavyo tumekuwa na mawasiliano moja kwa moja,
Kilosa huko. Na hizo ni juhudi binafsi, lakini si juhudi binafsi.
juhudi binafsi. Sasa utaona ni jinsi gani ambavyo mimi niombe tu wizara, Mheshimiwa Hasunga na timu yake pale washirikiana asasi kama hizi ambazo zenyewe zina uwezo wa kuwapa taarifa sahihi kwa wakati wanaohitaji, badala ya kusubiri mfumo ambao labda umezoeleka kupitia labda kwa maafisa, labda maafisa kilimo, sijui nani nani huko.
Na hawa hawawasaidii chochote, hawa hawasaidii maafisa kilimo, kuna maafisa kilimo kata, maafisa kilimo.
Wakati mwingine yani hakuna kitu, yani inakuwa ngumu, changamoto. Kwa hiyo mimi niseme hilo nani mtaji, lakini pia na utaalamu. Tukubali kwamba bado Watanzania tunalima katika kiwango duni sana. Hatujawezeshwa. Ni kweli maafisa wapo, maafisa ugani wapo kule vijijini, lakini kwa kiasi gani ambavyo wanatuhudumia, yeye utashangaa ukifika kule unamkuta afisa yupo tu, yeye naye ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji pia kupewa mafunzo. Sasa unashangaa, wewe umesomeshwa, umeitwa hapa kwa ajili ya kutuhudumia, lakini bado na wewe pia unataka upewe elimu. Kwa hiyo mimi nafikiri iko haja ya kuandaa kama mpango mkakati wa kuhakikisha wale maafisa ugani waliopo vijijini kule wanawajibika, ikiwemo kuanzisha mashamba darasa. Leo hii mkulima kule kijijini hajui hata namna ya kuandaa mbegu bora, anavuna wakati mwingine hata hayo mahindi yenyewe ambayo anategemea kuyapanda mwakani anayaokota okota tu, hajui mbegu bora zinapatikana wapi na kwa ukanda huu ni mbegu za aina gani ambazo zinaweza zikastawi na kutoa mavuno bora zaidi kulingana na hali ya hewa iliyopo kwenye. Kwa hiyo bado natakiwa pia hilo jambo litiwe mkazo, wataalamu wetu wawezeshwe na lisiwe katika ile namna tu inavyosemwa sasa kwamba tunao wataalamu sawa, tumewapeleka, lakini je, nani anawasimamia kuhakikisha kwamba wale wanatimiza wajibu wao, ikiwemo kuwafundisha wakulima kufuata nyakati, kufuata utaalamu, namna ya upandaji. Mimi naamini kuna safari imeonekana sasa tunaanza, na mimi nipongeze tu jitihada za serikali. Nategemea mwakani Kutakuwa na uzalishaji mkubwa sana wa mazao ya nafaka, sasa ni mpunga na mahindi, kwa sababu tumeona jitihada za serikali za kuruhusu masoko yawafikie moja kwa moja wakulima.
Sawa sawa. Aha. Bwana Ndesanjo, umemsikiliza mkulima Isaac akipongeza juhudi zenu za kuwafikia huko vijijini, mnawafikia vijijini.
Ndio, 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 ndio,
Hawa watu wakulima mnafanya nao kazi vipi?
ndio. Nashukuru sana kaka Jamali. Kama alivyoeleza kaka Isaac ni kwamba bwana, sisi tunachofanya kikubwa ni kwamba tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Kati ya huduma kubwa ambayo tumekuwa tukifanya pia ni kuhusu, mbali ya masoko, ni kuhusu swala zima la mafunzo. Tunawafanyia mafunzo, tunaenda kule vijijini, tunawafanyia mafunzo. Mfano kwamba kuna swala zima la upotevu wa mazao. Tumekuwa tukiwaelezea jinsi gani ya uhifadhi bora. Kwa hiyo tunawafundisha jinsi ya kuhifadhi kwenye ghala, wakati unavuna mpaka unahifadhi. Lakini pia kuhusu viwango na ubora. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo tunashindwa hata kufikia masoko ya Afrika Mashariki na Kati, lakini hata masoko ya SADC. Unakuta bidhaa inaenda, inafika, inarudishwa, inakataliwa. Mwaka jana NFRA pale Dodoma walirudisha gari 130 kutoka kwa wakulima za mahindi, kwa sababu mahindi yana wadudu, mahindi yana magunzi, mahindi yana mchanga. Sasa hebu niambie, tunafikiria kwenda kwenye soko la Afrika Mashariki na Kati, hivi ni vitu ambavyo haviwezi kupenya. Kwa hiyo tunaenda kule kwa wakulima, tunawafundisha, tunawahakikisha kwamba jamani, unapokuwa unafanya, na sasa hivi tunafanya mafunzo pia na kwa kushirikiana na TBS. Tunashukuru Wizara ya Viwanda na Biashara na hata Wizara ya Kilimo. Tulipata kwenye mkutano wa waziri na wasindikaji kuwakaribisha watu, na tunafanya nao sasa hivi hapa kwamba je, unaongelea mahindi, ukisema daraja la kwanza liwaje, daraja la pili liwaje? Kwa sababu bila kujua hayo hatuwezi kuingia kwenye hiyo soko ambalo tunategemea kwamba litaweza kutupa fedha zaidi ili kuweza kuinua zile tija ya watu. Na tufahamu pia kaka Jamali, tija ya mahindi Tanzania ni ndogo. Tuna tija sasa hivi kwenye heka moja, kwenye hekta moja tunazalisha tani 1.5 mpaka 1.7 ya mahindi. Na wakati wenzetu wa Misri kwenye heka hiyo hiyo moja wanazalisha tani 8 mpaka tani 10, na South Africa wanatuongoza. Kwa hiyo ni kwamba uzalishaji wetu kwenye eneo dogo, tuna eneo fulani ambalo ni lile lile na wenzetu, lakini wao wanazalisha zaidi ya sisi. Kwa hiyo pia tunawasaidia wakulima mbalimbali katika tija hizo. Lakini tumekuwa tukitoa hata vifaa, tukiwasapoti wakulima mbalimbali na maghala mbalimbali ya vifaa kama vipimia unyevu kuhakikisha kwamba mazao yao yanaweza kuwa yako bora. Kingine ambacho tunawasaidia wakulima hawa ni taarifa za masoko. Kwa hiyo tunakuwa kuna jinsi ambao wakulima wanaingia kwenye mtandao wetu, wanapata bei ya kila siku, kwa sababu tunaamini taarifa ni kama ile wanavyosema mali bila daftari hupotea bila kauli. Kwa hiyo taarifa ni kitu cha msingi sana kwa mfanyabiashara, kwa msindikaji, lakini hata pia kwa mkulima, kwa sababu kuna madalali na tunataka tuepuke wale. Bwana Chewe sasa hivi unamuona anakuambia ana smartphone, anaingia hapa anaona bei za mahindi za kwetu za huko sehemu mbalimbali akiangalia. Na sisi tuko kama nilivyokuambia tuko nchi 6. Kwa hiyo tunatoa bei za mahindi za Kenya, Rwanda. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili ajue wapi soko lipo, kwa sababu leo kaka Jamali ukijua kwamba kuna bei ya mahindi kwamba kule Kenya ni shilingi 900 na wakati hapa Dar es Salaam ni shilingi 600, unafanya nini? Si unaenda kutafuta soko kule. Kwa hiyo bwana tuunganishe, tutafute mnunuzi huko. Na kitu kingine ambacho tumekuwa tukifanya kwa ukubwa kama nilivyopata kusema ni masoko. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunawaita wafanyabiashara wa Kenya wanakuja Tanzania, tunachukua wawakilishi kwenye vikundi. Ameliongea vizuri sana kaka Isaac kwamba sasa hivi tuko katika nafasi ambayo hatuwezi kufanya kazi na mkulima mmoja mmoja. Mahitaji ya soko huko nje ni makubwa. Anapokuja Mkenya, anapokuja Mrwanda, anapokuja Mburundi, anakwambia ninahitaji tani 1000. Ni magunia takriban karibu labda karibu sijui shilingi ngapi, ni kama sijui ni 10,000. Magunia 10,000. Sasa huyo mkulima mmoja hawezi. Kwa hiyo tunachosema tumewashauri, tumekuwa tukishirikiana sana na Wizara ya Kilimo na wamefanya kazi nzuri. Na hata sasa hivi Mheshimiwa Sunga ana program ya kuratibu mambo ya mashamba, wana map mashamba yote nchini. Lakini hata pia tumesikia kwamba kuna mambo ya ushirika yamekuwa revived. Waziri ameongea, nimemsikia pia PM ameongea, lakini hata pia Waziri Asunga amekuwa akilifanyia kazi na manaibu wake kwamba ushirika ni kitu ambacho kitaweza kusaidia, kwa sababu tunaamini umoja ni nguvu na utengano, kwa sababu wanapokuwa wengi tunaweza tukamleta hata mtu hapo, kwa sababu kulikuwa kuna tatizo moja kaka Jamali, tunawaleta wanunuzi Tanzania, wanafika wanakutana na watu, mimi anakwambia mimi nahitaji unipe tani, mimi nilikuwa napokea order, tunahitaji tani 10,000 za mahindi kila mwezi. Sisi tunasema tuna mahindi, tunasemaga tuna mahindi, hatuna masoko. Na hili ni tatizo kubwa ambalo inabidi tena ni wataarifu wadau kwamba eti hakuna masoko ya mahindi. Sio kweli, yapo. Sema ni kwamba tumejipangaje kuyafikia.
Wanakuja mtu anakuambia mteja anahitaji tani 10,000 kila mwezi. Unaanza kuwapigia sasa wadau na vikundi. Anakuambia baba, sisi hapa tuna gunia 10. Mwingine anakupigia anakuambia sisi bwana hapa tuna tani 100. Sasa huyu gharama za kwenda kuchukua tani 100 hapa, kuchukua tani ngapi hapa, kuchukua tani ngapi hapa ni nyingi, hawezi kupata faida. Anataka akutane na ghala moja ambalo litakuwa la tani 1000 achukue.
Sawa.
Sasa haya ndo mambo ya faida sasa za kuwa kwenye vikundi, na ameelezea vizuri Isaac kwamba kuna mpango wa maghala, uhifadhi ni tatizo kubwa.
Ameomba
Ameomba na kwa kweli serikali ni ipongeze kwa kuwa kuna mradi mzuri wa BRN. Wamejenga maghala huko kusini, Iringa, Njombe, wapi wakulima watumie. Japokuwa bado tunaona kuna changamoto kidogo za wakulima kwenda kuyatumia, bado hawaamini kwenye mfumo. Tunasema ni wakati sasa hivi wa kuamka, kwa sababu biashara bila kuwa katika vikundi na kuhifadhi sehemu bora, kwa sababu wanunuzi, mimi nawakilisha wanunuzi pia, kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye baraza la nafaka kuna wanunuzi kama wafanyabiashara na wasindikaji. Wananiuliza maswali mawili: mzigo umehifadhiwa sehemu nzuri, lakini pia huo mzigo una ubora unaotakiwa kukidhi. Nisije nikaja hapo tukakubaliana nikakataa, kwa sababu wapo na imetokea cases ambazo tunapeleka mzigo unaenda Kenya, wanakataa na wanakataa, wakikataa wajanja sana, wanakuambia kwa sababu sasa huu mzigo tulikubaliana daraja la kwanza, umeniletea daraja la pili. Wanajua ni wanakuambia sasa tukurudishie, ambao umeingia gharama kupeleka paka kule, au umefika boda kupeleka paka kule. Kwa hiyo either wakurudishie ambao ni hasara mara mbili, au ukubali kuuza kwa bei ndogo. Kumbe alikuwa anataka tu akulalie hivyo. Sasa kama ungekuwa umepitia kwenye mafunzo ukapata viwango na ubora ukavijua viko vizuri, ungekidhi ile daraja la kwanza, angekupa sampuli, ungeweza kupita. Kwa hiyo tunachosema tu kaka Jamali kwamba ni wakati sasa ambao tunabidi tuamke. Kwanza tuseme kama alivyosema kaka Timothy kutoka Baraza la Kilimo kwamba jamani, kwanza wakulima tuweze kulima zaidi.
Baraza la Kilimo
Bei inavyozidi kupanda tuzidi kuamka tukalime kule mahindi, kwa sababu sasa hivi tunaliona mimi naweza nikasema kwenye nafaka soko mahindi ndo zao la biashara. Lilikuwa la chakula, sasa hivi limegeuka kuwa la biashara.
sasa hivi zao la
Na tunafikiria pia kuhusu viwanda, tusisahau pia viwanda, kwa sababu kuna wasindikaji wetu ambao wanafanya, lakini hata pia sasa hivi kuna soko la unga ambalo liko kule South Sudan, ambapo sisi tuna ofisi, tumesikia tumepata tukipata oda mbalimbali ya soko la unga, lakini hata pia kuna masoko ya unga mengine ambayo yako huku DRC Congo. Swala tu ni kwamba tunatengenezaje miundombinu ya kuweza kulifikia kule. Na nimalizie tu kwa kusema kaka Jamali kwamba changamoto kubwa ambayo nyingine yameelezewa kuhusu swala la ghala, limeelezewa pia kuhusu swala la mtaji, rasilimali mtaji. Lakini changamoto kubwa pia ni usafirishaji. Gharama ya usafirishaji ni kubwa kutoka Songea mpaka hapa. Nilikuwa na mwanachama wangu mmoja na naamini tutakuwa naye leo. Gharama kutoka Songea kusafirisha kwa kilo moja, nafikiri kwa kilo moja ni takriban shilingi nafikiri ni kwa gunia moja kama tani moja samahani, ni karibu takriban shilingi 150 ambayo inakuwa charge. Shilingi 150 ukizidisha kwenye hiyo nani utakuja kupata ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hapa ndo tunabidi tuangalie sasa gharama inasababishwa na nini.
ambayo gharama hiyo inasababishwa na nini?
Kwanza niseme inaweza kuwa ni mafuta, kwa sababu hata mimi sijai kupata kwa kina nini, lakini inaweza kuwa ni mafuta, lakini pia umbali wa kutoka kule, kwa sababu kutoka Songea mpaka huku sijui ni kilomita zaidi karibu 800 mpaka 1000 kuweza kufika huko. Kwa hiyo umbali na usafisha. Alafu pia yale magari wafanyabiashara wengi jinsi ambavyo wanaweza kutengeneza faida ni kwamba wanategemeaga yale magari ambayo yanaenda transit, labda nje ya nchi, yakipeleka mzigo fulani, yakirudi tupu ndo wanawaambia bwana eka mzigo uje hivi, wanapunguza ile gharama. Kwa hiyo wengi ndo wamekuwa wakiishi hivi, lakini sasa inabidi tuangalie. Lakini pia namshukuru pia Rais Magufuli kwa kuanzisha vitu kama SGR. SGR reli ina uwezo wa kubeba mabehewa na uwezo wa kubeba mzigo mingi sana na kupunguza kwa gharama. Kwa hiyo sasa nafikiri ni rai kwa wadau kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kutumia hizi SGR ambazo zitakuwa zimeanza, na tunaomba Mheshimiwa Magufuli ikiwezekana atupigie hata nchi nzima, kwa sababu itapunguza gharama sasa ya mambo. Au unasemaje kaka Jana? Lakini nafikiri mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu, kwa sababu na hata nchi zilizoendelea duniani kule South Africa kuna kampuni moja alikuwa anaongelea kuhusu uhifadhi.
Iende mpaka Songea.
Kampuni moja iko pale South Africa inahifadhi tani milioni 5 kwa wakati huu.
Moja. Hawakai sehemu moja, wana magala sehemu tofauti. Tani milioni 5 ambayo ni uzalishaji wa Tanzania wa mahindi wote ambao hapa hatuna. Dar es Salaam Bakhresa ana uwezo wa kuhifadhi tani 200,000. Kwa hiyo yeye ndo mhifadhi mkubwa. Kule kuna makampuni yanahifadhi tani milioni 5 kwa wakati mmoja. Na wanachokifanya nini? Wanakuwa na train station, wako karibu na reli. Kwa hiyo wanatengeneza nani zao zinakuwa ziko karibu, magala yako karibu na reli. Kwa hiyo wanaenda nayo wanatumia treni, wakulima wanasafirisha, wanafikisha kwenye gala pale. Yanaingizwa, yanaingia kule kwenye magala.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia usafiri huo pia kuangalia.
Bwana Ndesanjo, kwa maneno mafupi sana, nafasi hii nikikupa kuishauri mamlaka zinazohusika, hivi ni sahihi kuuza mahindi ama unga?
Ndio.
Tuuze unga nje ya nchi
Asante sana. Nirejee kusema kaka Jamali, tuangalie soko la hitaji nini. Soko ndilo litatuambia sisi tufanye nini. Kama nilivyokuambia, mimi naweza nikasema kuna soko dogo la unga na kuna soko kubwa la mahindi kwa hali halisi ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia soko la unga linaweza likakuzwa kwa sababu ya kitu kimoja. Sisi kama tukiweza kutengeneza brandi nzuri, unga wa Tanzania ni mzuri sana kwa sababu tunakuwa nikilinganisha unga wa wenzetu Kenya na unga wa kwetu, unga wao kidogo uko rough, wa kwetu sisi ni smooth. Tukiweza kupenetrate, tukaweza kupeleka bidhaa kama zile, watu wakaonja, wakapita. Saa nyingine pia inahitaji tu mtu kuonja. Nitakupa mfano. Nilienda Zambia mwaka jana na wafanya biashara. Nilipokuwa niko Zambia na wafanya biashara, tulikuwa tumeenda kuwapeleka kule wakaangalia fursa za masoko. Tukakutana na wafanya biashara wa Zambia kule na wasindikaji. Wakati tunajadiliana pale, tukatoka kwenye ule mkutano vizuri, watu wakawa wameupenda. Tulikuwa tumeenda kuuza mchele, kwa kuna fursa mchele. Tukarudi tukatoka nje. Tulipotoka nje, mimi nikiwa niko nje, akaja mfanyakazi mmoja nani wa ile hoteli ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Akaniambia, kaka Ndesanjo, bwana isi samani, yani tulikuwa tunadhani, akaniambia samani, nyinyi mmetokea wapi? Anaongea Kiingereza. Nikamwambia sisi tumetokea Tanzania. Akaniambia ya, nafikiri mmetokea Tanzania, hata sisi tulidhani hivyo. Sasa mimi nilikuwa naomba, yuko na wenzake sita huko nyuma. Nilikuwa naomba utupe kilo 1 tu ya mchele, twende tukapike nyumbani tuweze kula, kwa sababu tulikuwa tumeenda na sample. Wale wafanya biashara walikuwa wameenda na sample za Tanzania. Kaka, nilisikitika. Lakini nikaona kwamba hawa watu wanapenda mchele wa Tanzania, lakini kwenye masoko tulienda supermarkets mpaka za kule, mchele ulioko kule ni wa Tanzania, lakini umekuwa branded kwa Wazambia. Wazambia ndio wametumia mifuko ile wakaitengeneza, wamechukua kutoka Tanzania wakanani. Lakini japokuwa mchele mwingi ambao walikuwa wanaula kule ni wa Pakistani ambao sio mzuri, ni bei che lakini sio mzuri. Kwa hiyo tukabidi niwaambie wale wafanyabiashara, jamani, wapeni mchele wa kutosha. Tukawapa karibu kilo mbili mbili kila mmoja. Yaani walishukuru kama wamepewa gold, dhahabu, jinsi walivyokuwa. Na tukawa tujaelewa kwa sababu tulikuwa tujala chakula. Tulipofika mchana tukala chakula, hakuna Mtanzania aliyokula wali wa kule Zambia, wote waliususa kwa sababu ilikuwa ni kama karatasi. Sasa hivyo hivyo unga wetu ukifika huko watu wataona soko, lakini kiukweli mahitaji mengi yamekuwa ni ya mahindi kwa sababu wenzetu pia wana viwanda ambavyo vinabidi vioperate. Ukienda kama Kenya kule kuna viwanda vingi sana vya mahindi, lakini mahindi yapo kweli kule. Mahindi mengi wanachukua kutoka Tanzania na Uganda.
Tanzania?
Kwa hiyo tunaweza tukaangalia jinsi gani, lakini nadhani tungeanza kwanza kwa kufikiria kwenda kupeleka mahindi, lakini hata pia tukaangalia soko la unga, kwa sababu kuna brandi moja naifahamu Tanzania, kuna kiwanda kiko pale Arusha wanatengeneza brandi inaitwa Chaguo la Mama. Wanauza Kenya mahindi, wanauza Kenya unga. Wana soko zuri sana tangia miaka karibu 6 au 7. Kwa hiyo pia tungeweza kujifunza kutoka kwao kwamba wanafanyaje. Kwa hiyo mimi nadhani tusiseme lipi la kwenda, tuangalie soko. Na mimi naona soko la unga lipo, kama tukiweza kuangalia na kufanya tafiti mbalimbali kujua kwamba hali halisi ikoje, lakini hata pia mahindi imekuwa ikiwa hivyo kwa muda mrefu sana. Ndio.
Ndesanjo, la kushukuru sana Timson Mbaga.
Asante.
Naona mkulima Timothy Mbaga na mkulima wangu pale Isaac anataka kurudi Kilosa leo.
Timothy. Yeah. Yeah.
Haya bwana, kushukuru sana. Nawashukuru wote kwa kushirikiana nami. Naona muda umenitupa na tuna mambo mengi, lakini leo tuishie hapa.
Asante.
Itoshe tu kusema niwashukuru sana sana sana.
Asante, asante sana.
Ni mkulima wangu najua na haraka
Itakuwa Kilosa kidogo.
ya kuwahi Kilosa na kwenda kuangalia mahindi, anakusanya kusanya mahindi yake ili alete huko Dar es Salaam
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Ndio.
baada ya kupata bei nzuri ya soko la mahindi.
Na
Nakushukuru sana
asante.
Asante.
bwana Isaac. Na wewe mtazamaji nakushukuru.
Asante.
Napumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya.